Mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa umepiga kura kutaka kusitishwa haraka kwa mapigano kwenye ukanda wa Gaza, hatua ambayo inakabiliana na uamuzi wa Marekani ambayo imeendelea kuwekea vikwazo wito wa kusitishwa mapigano kwenye Baraza la Usalama la umoja huo wa Mataifa. Nchi 153 wanachama zimepigia kura azimio la kusitisha mapigano hayo kwenye mkutano huo wa dharura uliofanyika Jumanne hii. Nchi 10 zimelikataa azimio hilo na nyingine 23 hazijapiga kura kabisa. Nchi ambazo zimelikataa azimio hilo pamoja na Marekani ni Israel, Paraguay, Austria, Jamhuri ya Czech, Guatemala, Liberia, Micronesia na Nauru. Ingawa kura ya mkutano mkuu ina umuhimu kisiasa, siyo ya lazima kama ile ya Baraza la Usalama. Wiki iliyopita Marekani ilipiga kura ya veto kulikataa azimio hilo kwenye Baraza la Usalama licha ya kupitishwa na wanachama wengi kati ya 15 wanaounda baraza hilo. Azimio hilo la Jumanne linataka kusitishwa vita, pande zote mbili kuheshimu sheria za kimataifa pamoja na kuachiwa huru kwa mateka. Kura hiyo ambayo imeitwa ya kihistoria na balozi wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa imekuja ikiwa vita kati ya Israel na Hamas ikiingia mwezi wa tatu. Israel imesema itasitisha kampeni yake ya kijeshi hadi pale itakapolivunja kabisa kundi la wanamgambo wa Hamas ambalo linaiongoza Gaza. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.